Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Leo tutakumbushana kuhusiana na maudhu ya ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Kumkirimu mgeni, ndugu zangu katika imani, ni moja miongoni mwa mambo ambayo yamehimizwa na Uislamu, na ni moja miongoni mwa husnul khuluqi, miongoni mwa tabia njema, ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Kuna baadhi ya nyumba watu hawakatiki, yani wanapenda wageni sana, nyumba ina baraka ndani yake, na kila anayetoka pale anaiombea dua ile nyumba, na wale wanaoishi mle ndani mle, Allah wabariki, Allah waongezee, awape umri mrefu, Allah waepushe na maradhi, Allah wakinge na vijicho, yani dua zote wanaombewa. Lakini kinyume chake, kuna baadhi ya nyumba watu wanazikimbia, yani unakuta ni mke na mume tu na watoto, yani hamna hata ndugu mmoja anafikaga pale. Ima yule mwanamke yule hataki mgeni hata mmoja. Nini? Kutokana na tabia yake. Na huu ni msiba. Ikiwa ndani ya nyumba yako hakuna wageni, hakuna wageni, jiangalie, jiangalie wapi umekosea. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na habari za wageni na watu ambao wana imani, namna wanavyofanya pindi wanapofikiwa na wageni. Allah ameeleza katika surati Dhariyat katika aya ya 24 hadi 27. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Amekaa mara ghafla kajiwa na wageni. Allah anasema hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim almukramin, je, umekwisha fikiwa na hadithi, umekwisha fikiwa na kisa? Je, unafahamu kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam alipofikiwa na wageni? Hal ataka hadithu dhaifu Ibrahim almukramin. Wageni walipomfikia Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Ibrahim akawakirimu wale wageni. Kuna baadhi ya nyumba ukifika, yani wanakuona kama choo, yani kama choo, yani kila mtu anapita, hata ile kukusalimia ile hamna. Mpaka mwenye nyumba, mwanamke mwenye nyumba anakupita, anaenda kumuuliza mume wake kama kuna mgeni pale, sijui anatokea tokea wapi, amevaa makanzu makanzu hivi na makofia makofia, yuko na mandevu mandevu. La ilaha illa Allah. Umemsalimia, ni msalimia nini? Ni ndugu yangu. Subhanallah.
Yani hata kama pangelikuwa na uwezo kukwambia yani ukae chini, usikae kwenye viti vyake, kwenye kochi zake, anaona kama utaharibu Allahu akbar. Ndugu zangu, kwa kweli ni mtihani, mtihani mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala astiri. Huu ni msiba baadhi ya watu wanaufanya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio akasema idh dakhalu alaihi, kumbuka wakati wageni walipomuingilia, walipoingia katika nyumba ya Nabiullahi Ibrahim, wakafanya nini? Akawakaribisha. Faqalu salama, wageni wakatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam akaitikia, qala salamun, akaitikia salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qaumun munkarun, wageni Nabiullah Ibrahim alayhi salam hawajui namna walivyo, lakini kuna ile haki ya mgeni, hata kama humjui, lakini kafika kwako, hauna haki ya kunini, haki ya kuto hata salamu. Unampita tu kama umeona mzigo, yani kama mfuko wa mkaa hapo. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Alipoona wageni wamefika, amewakaribisha. Faragha ila ahlihi fajaa biijlin samin. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam akachomoka, akaenda ndani, akaenda katika familia yake, akatafuta mtoto wa ng'ombe. Mtoto wa ng'ombe, wanasema kwamba yule ng'ombe akiwa mdogo akichinjwa, ile nyama yake inakuwa ni ladhidha, inakuwa ni tamu kuliko ng'ombe mkubwa. Katika aya nyingine biijlin hanidh, yani ng'ombe, yani ule mtoto wa ng'ombe yule, yani amechomwa nyama choma, yani fasta fasta, haraka haraka. Nabiullah Ibrahim alayhi salam anawaletea wageni pale. Faqarrabahu ilaihim, Nabiullah Ibrahim akawawekea wageni, akawakaribisha. Qala ala taakulun, akamwambia mbona hamli? Na adabu, unapomletea mtu chakula, mkaribishe, karibu chakula. Kuna mwingine anatenga hapo, anaenda zake, anaenda ndani, chakula kinakaa, mgeni hajui ni yeye peke yake, kuna watu wengine wanakuja, mgeni anapigwa na njaa. Baada ya muda yule mwanamke anakuja kuangalia, we aujala tu, nimekuwekea chakula hapo, anamfokea mgeni. Lakini baadhi ya nyumba, masha Allah, chakula kinawekwa hapo, kimeandaliwa kila kitu, karibu mgeni, chakula kipo tayari, sehemu ya kunawia ni pale, haya ni maji ya kunywa, hapa ni hivi ni hivi ni... Yani mtu anaona kama yupo nyumbani kutokana na huduma ambazo anafanyiwa katika kwenye ikramu dhaif, katika kumkirimu mgeni. Jisikie upo nyumbani. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wale walikuwa ni malaika. Wageni wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam walikuwa ni malaika. Wanapita kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam kumsalimia, kisha wanaelekea kwenye kijiji cha pili, kijiji ambacho yupo Nabiullah Luti alayhi salam, kijiji cha Sudam. Na hicho kijiji, yani hadi leo hakuna hata jani linaota, kwa sababu ile ardhi ile Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia malaika waichukue, ile ardhi ikachukuliwa na wale watu ambao walikuwa ni waovu, ikachukuliwa ikapandishwa juu, alafu ardhi ikabinuliwa, chini kukawa juu, juu kukawa chini, alafu ardhi ikafunikwa pale, hata jiwe halioti nini, hata mti hauoti. Kwa hiyo swala la kumkirimu mgeni ni swala ambalo linatakiwa ndugu zangu katika imani. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ilikuwa ikitokea swahaba ana njaa, kwanza anataka zile kheri azipate, anawauliza maswahaba wengine, je, nendeni nyumbani muulize kama kuna chochote, nipo na mgeni hapa. Ikiwa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna riziki, hamna chochote, ndio anawaambia masahaba wengine, nani ambaye atamchukua huyu mgeni aende akampe riziki nyumbani kwake? Lakini anapenda wageni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wageni walikuwa hawakatiki. Nini? Wanapenda maandalizi. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ya kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yule ambaye kamwamini Allah tabarak wa taala kwamba Allah ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafananishwi na kiumbe, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake, wal yaumil akhir, na anaiamini siku ya mwisho kwamba ukifanya kheri hapa duniani utalipwa na Allah tabarak wa taala kesho siku ya Kiyama. Falyukrim dhaifa, amkirimu mgeni wake, amkirimu mgeni. Na wageni kisheria, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mgeni ni siku tatu. Siku ya kwanza unamkirimu, siku ya pili unamkirimu, siku ya tatu unamkirimu. Kwa hiyo kuanzia siku ya nne huyo sio mgeni, ni mwenyeji sasa. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wageni, mkenda kwa ndugu zenu kuwatembelea, msiwapatishe madhambi, msikae huko muda mrefu mpaka mwenyeji anaanza kukaa, huyo jamaa ataondoka lini, mama fulani mbona arudi kwake, ameacha anaua huko. Mpaka watu sasa wanakuwa wanaanza wanateta wenyewe, na huyu mgeni yani amekaa hapa muda mrefu, yani hatoki, mbona asafiri tu, maisha yenyewe magumu haya, hatoki, harudi kwao, harudi kwake. Yani wewe mgeni isiwe ni sababu ya kumpatisha madhambi mwenyeji wako. Sasa labda we ni ndugu, amekwambia kwamba wewe ukitaka ukae hapa mwaka mzima, miaka 10, au ukitaka uhamie hapa hamna tatizo, ni wewe tu. Lakini ukiona mgeni maisha yake ni ya kawaida, na wewe nani mwenyeji wako maisha yake ni ya kawaida, usimpatishi madhambi. Na vile vile atakiwa ujitahidi, kama mgeni umekuja na chochote, una zawadi, hata kama uko na hela, zaidi ya siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, wiki, mwezi, na we uwe unaemea, uwe unaemea, isi mpaka hata sabuni ya kuogea unanunuliwa, yani hata andazi la asubuhi mpaka usimpatishe dhambi mwenyeji wako ikiwa hali yake ni ya kawaida. Lakini kama mwenyeji iko sawa, uwezo ni mkubwa, vyakula ni mashallah, unakula muda unaotaka, yani hamna tatizo hata moja, hapo hamna shida. Kwa hiyo mgeni angalia, sio ni sababu ya kumpatisha dhambi mwenyeji wako. Na nyumba ambayo inafikiwa na wageni na baraka ndani yake, na mgeni anapofika nyumbani kwako kuna mawili. Yawezekana watu wa ile nyumba wakafutiwa madhambi yao. Kwa nini? Kutokana na kumkirimu mgeni. Mgeni anaondoka na madhambi yanaondoka ya watu wa ile nyumba. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokuwa wanawakirimu wageni. Allah atupe nyoyo za mapenzi za kuwapenda wageni pindi wanapotutembelea. Allah aondoe chuki za kuwachukia wageni. Allah atusamehe madhambi yetu. Allah atufishe hali kuwa ni Waislamu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.